Haleluya, haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Ni mchana mwema siku ya leo. Ni mchana mwema ambayo Bwana ametuwezesha. Niko hemani hapa, niko hemani kama unavyoona. Niko mazingira ya hemani hapa. Penda kukuonyesha maboresho ya hema letu kabisa zuri. Hema zuri la kukutania. Tunaboresha hema ili tuwemo sana hemani. Tunaboresha hema ili tuwemo sana hemani. Na hizi ni mboga mboga kama unavyoziona. Mboga mboga ambazo tumezipanda baada ya kupata akili. Sisi tunasema ibada, kufanya kwetu ibada kunasababisha akili. Tukaona ni vyema tupande mboga mboga. Wakati wengine wanapanda maua majumbani kwao ili kupendezesha nyumba, sisi tunapanda mboga mboga kwa neema nyingi sana kabisa. Haya ni maboresho, hili ni hema letu kubwa kabisa. Hili ni hema letu kubwa kabisa kama unavyoliona. Kama unavyoliona, na mafundi wanaendelea na kazi kuhakikisha hema letu hili linapendeza kama unavyoliona. Kama unavyoliona, licha ya ugumu tunaokutana nao, lakini tunasema kikosi kazi cha Injili lije lolote, hakuna kurudi nyuma. Unaona mafundi wanaendelea kabisa na shughuli za kuboresha hema, mtu wa Mungu. Kama unavyoona mafundi wanaendelea kuweka madirisha kuepusha yale mapambano makali ya ibada ya mkesha kulingana na ile baridi tuliyoko tunaipata kwenye mkesha. Sasa tumeiweza kuidhibiti. Unavyoona mafundi wanaendelea na namna nyingi za kuwezesha hema letu. Haya yote ni mazingira ya hapa hapa kanisani kama unavyoyaona, na hapa ni kwa nje kama unavyoona. Tutaingia ndani uweze kuona namna gani hema letu limeendelea au linavyozidi kupendeza. Hili ni hema letu watu wa Mungu kama mnavyoliona, kikosi kazi cha Injili Kahama. Na sasa naenda kukupeleka ndani, na kupeleka ndani napo sio haba. Kanisa letu linaendelea kupendeza, sio haba. Watu wa Mungu wanajitahidi kuendelea kupendezesha kanisa letu. Hatukuanza hivi, ila kwa msaada na mkono wa Mungu tunavyozidi kuendelea, tunaanza kuweka kimoja kimoja, tunaanza kuweka kimoja kimoja. Unaona madhabahu imependeza hapo kwa rangi safi nzuri ya neema nyingi kabisa. Yaani hata mtu akija kuabudu anasikia bubujiko. Anamwona mtu wa Mungu kule yuko anapamba madhabahuni. Na wote hawa ni wana kikosi kazi. Yaani shughuli za kikosi kazi hapa hapa zinaendeshwa na wana kikosi kazi wenyewe. Naona fundi stadi kabisa, yuko makini kabisa. Yuko makini kuhakikisha hema linapendeza, linakaa katika hali nzuri. Yaani ufundi wote hapa anaumalizia hapa. Ubora wote na umakini wote anaumalizia hapa, maana hapa ni pa maana sana kuliko mahali popote.
Neema ni nyingi.
Neema ni nyingi kama anavyosema, lakini kule mbali kabisa unamwona ni mama yuko anafanya.